Kwa wagonjwa ambao tunapokea hapa, tunapokea maeneo yote ya Dar es Salaam. Tunapokea maeneo yote ya Dar es Salaam. Kumbuka hizi ni senta ambazo ni nyingi zinafanya kazi. Nafikiri mnajua kuna senta zingine ambazo zimeshatangazwa, mnazifahamu, Amana, Temeke na hapa. Sasa inategemeana mgonjwa atakuwa karibu wapi kwa kipindi hicho. Lakini pia inategemeana kwamba unaangalia yupi anaweza akabenefit hapa na hapa, kwa sababu inategemeana na idadi ya wagonjwa wako hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo sisi tunapokea wagonjwa wa aina zote. Tumepokea wagonjwa kutoka Kigamboni, tumekuwa na wagonjwa kutoka Tegeta, tumekuwa na wagonjwa kutoka mpaka huku Tabata. Kwa hiyo Ubungo tunapokea, kwa kifupi tunapokea wagonjwa aina zote. Hatuna mipaka yani kwamba hapa kwa sababu iko Ubungo basi upokea Ubungo, no. Iko Dar es Salaam tunapokea wagonjwa kutoka Dar es Salaam. Wagonjwa ambao tunawapokea generally wengi ni wanaume. Siwezi kuambia kwamba idadi ni ngapi kwa sababu sina data halisi. Lakini watoto saa mwanzo tulipokea, lakini mtoto alikuwa haumwi, ni kwa sababu tu mama ya nani mzazi wake alikuwa anaumwa. Kwa hiyo katika kumtest akawa ametani positive. Lakini hatuna kesi za watoto hapa. Yaani hatuna kesi za watoto, na hata huyo alivyoruhusiwa mamake, hata naye mwenyewe alivyoenda ule akawa hata muda mrefu akakaa kama wiki moja akatest negative mtoto. Tena alitest negative hata kabla ya wazazi wake kutest negative. Kwa hiyo kwa kifupi mimi sijawahi kupata mtoto hapa ambaye ni labda below 5 years. Mara nyingi tunapata watu wazima, lakini wengi ni wanaume. Labda observation. Unajua kuna vitu vingine ni confirmed, vitu vingine ni observation. Kwa mimi hapa, kwa kwetu hapa Mloganzila, labda kwa sababu wanaume ni wanatembea sana, maybe labda ni watafutaji, kwa sababu ndio wanaohangaika sana, kwa labda wanapata infection huko wanakokuwa. Lakini kitu kingine, kuna tafiti ambazo zishafanyika pia, mwanamke ana uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa kuliko hata nani. Lakini kitu kingine, inasemekana kwamba wanawake ni watu wazuri sana kwenye kufuata maelekezo ya watu wa afya kuliko hata wanaume. Kwa hiyo yawezekana wanawake wanafuata zaidi maelekezo ya afya kuliko hata wanaume. Lakini hatujawahi kupata mtoto, we don't know why, lakini watoto ambao below 5 years ni wachache sana. Sijui kama kuna relationship kati ya vaccines wanazopata kwa wadogo na hiyo kupata infection, hatujawahi kupata hiyo results. Nafikiri tafiti zifanyike ni kwa nini watoto wadogo hawapati infection zaidi kuliko ukilinganisha na watu wazima. Lakini pia tafiti ifanyike kwamba ni kwa nini wanaume wanapata zaidi kuliko wanawake. Kwa hiyo ni maeneo fulani ya kufanyia kazi. Nafikiri bado yapo hayajaiva, yanatakiwa afanywe utafiti.